Naitwa Deus Nelbert. Okay, leo tunataka tuzungumzie jinsi ya kupanda mizabibu nyumbani kwa kutumia mbegu. Okay, najua hii unaweza ukashangaa kidogo, lakini nimeona nijaribu kupanda zabibu nyumbani kwangu. Kwa nini? Napenda mimea. Je, wewe pia ushawahi kutamani kupanda zabibu nyumbani? Inawezekana. Okay, mimea ya zabibu, mara nyingi mimea hii hupandwa kwa mbinu ya mashina, tunamaanisha grafting. Mbinu ya kupanda mimea hii kwa kutumia mbegu huchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda mimea, unapenda kujaribu vitu vipya, na ni mtu wa kupenda mimea na uko tayari ku take risk, jaribu. Twende tukaangalie ni jinsi gani unaweza ukapanda mbegu na jinsi gani unaweza ukapanda mzabibu kutokana na mbegu. Okay. Cha kwanza ni kwamba chagua mbegu sahihi. Hii hutegemea na mahitaji yako, kwani mbegu hizi huweza pandwa kwa ajili ya kutumika kama tunda. Okay. Kwa hiyo angalia wewe una matumizi gani, unataka kutengeneza wine, chagua mbegu kulingana na mahitaji yako. Lakini pia chagua mbegu ambayo itaendana na hali ya hewa ya eneo husika. Lakini kimsingi mimea ya zabibu huota kwenye eneo la kitropiki. Kwa hiyo kama uko katika eneo la kitropiki una uwezo wa kupanda zabibu. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani unaweza kupanda. Kwa zabibu, kati ya zabibu na zabibu kuna tofauti za kichembechembe. Kwa hiyo unapopanda mmea huu, tambua kwamba matokeo unayoyategemea yanaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo kama uko una dhamira ya kujifunza zaidi na kupata experience, fuata maelekezo haya na endelea kujifunza namna gani ya kupanda mzabibu. Kwa hiyo chukua mbegu. Mbegu unaweza ukazipata kwenye shamba au unaweza ukazipata kutoka kwenye mzabibu ambao umetumia, au unaweza ukazinunua kutoka dukani. Na labda umeshanunua zabibu dukani au umenunua sokoni, unaweza ukatoa zile mbegu na pia ukazipanda. Lakini hakiki ikiwa mbegu zina afya bora. Okay? Ili kujua kama mbegu ina afya bora, jaribu kuibinya, lakini kama ni imara, ina maana ina ubora. Lakini pia jaribu kuangalia rangi. Okay? Angalia rangi yake kujua kama ina ubora. Njia nyingine unaweza ukaizamisha mbegu kwenye maji, na kama mbegu itaelea rafiki yangu, hii inawezekana kwamba mbegu hiyo ina tatizo, lakini kama mbegu itazama, ina maana mbegu hiyo ni nzima. Okay. Hatua inayofuata ni kuandaa mbegu kwa ajili ya kupanda. Kabla ya kupanda, zioshe na uzizamishe kwenye maji. Ziache kwenye maji kwa muda wa masaa 24. Lengo ni kulainisha hizi mbegu ili iwe rahisi kwa mbegu hizi kuota. Kinachofuata, andaa sehemu ya kupanda. Okay. Tengeneza vizuri eneo la kupanda. Baada ya kutengeneza eneo la kupanda, panda mbegu hizi kwenye vijindoo. Okay, au kwenye vijindoo vidogo au kwenye mfuko wa simenti ambapo unaweza ukazipanda, na umbali kati ya mbegu na mbegu iwe ni sentimita 3 hadi 4. Kwa hiyo baada ya hapo mwagilia mbegu zako, lakini usiloanishe maji yakawa maji mengi. Okay. Baada ya kupanda mbegu zabibu zitaota baada ya wiki 2 hadi 8. Mimi nilipanda na zimeweza kuota baada ya wiki 3. Kwa hiyo itategemea na mbegu zako. Kwa hiyo baada ya kuota, acha ziendelee kukua. Zitakapofikia sentimita 8 hadi 10, una uwezo wa kuhamisha mbegu hizo na kuzipeleka shambani. Kwa hiyo hakikisha unapopanda ni sehemu nzuri kwenye udongo mzuri ambao hautuamishi maji. Lakini sehemu hiyo unayopanda hakikisha kwamba Kuna jua la kutosha, kwani mizabibu huhitaji jua la kutosha ili ziweze kukua vizuri. Na katika upandaji wako hakikisha kwamba umeandaa udongo vizuri. Zabibu huhitaji udongo usiotuamisha maji. Kama eneo lako lina udongo mfinyanzi, ongeza samadi na mchanga ili kuongeza mzunguko wa maji. Lengo ni kwamba kuwe na mzunguko wa maji na udongo usituamishe maji. Tia mbolea na tumia waya au kamba kusimamisha mmea, maana mmea huu una tabia ya kutambaa na shina lake kuwa dhaifu. Kwa hiyo tumia waya au miti ili kushikiza uweze kuimarika zaidi. So kama unavyoweza kuona, mimi nimepanda mimea hii na baada ya wiki mbili, namaanisha baada ya wiki tatu tayari zimeanza kukua. Nitakuonyesha zaidi video zinazofuata maendeleo ya mimea yangu. Lakini unaonaje? Je, umeshawahi kujaribu kupanda mmea huu? Na unaonaje ukuaji wa mmea huu wa zabibu hapo kwako? Na labda una mawazo, maoni au shauri kuhusiana na upandaji wa mmea, na pengine ni mzoefu katika upandaji huo. Tunaweza kushare mawazo tukagawana ujuzi kwa kupitia hiyo namba hapo. Naitwa Deus Nelbert, asante sana kwa wakati wako. Tutaonana wakati mwingine. Thanks.